Muda mwingine unajiangalia, hivi spidi yangu ambayo nilianza nayo ndio hii ambayo naendelea nayo? Ile nguvu ambayo nilikuwa nayo mwaka jana ndio hii ambayo ninayo leo? Unajiuliza, ukiona hapa kuna mahali naelekea, unapiga magoti, Bwana nimekosea wapi? Naomba unisaidie. Tunapoacha maombi, tunaacha ibada, tunaacha kusoma neno, hivyo vitu vinatuua sana kiroho. Hatuwezi kuwa salama kiroho. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 2:15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuna ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Neno adumu nitakiwa liwe ndani yako. Mwambie Mungu, nipe kudumu hata milele. Kwa sababu maisha ya kiroho ni ya kila siku. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Yale maombi ndio yanakupa wewe spidi ya kusimama imara na Mungu. Sasa hauombi, hausomi neno, ibada kuja mpaka tusumbuane. Utakuwaje imara katika roho? Utakuwaje na uhai katika roho?